We Lydia, big up kwanza mzee. Na hebu nikuulize, wewe unavukanga barabara peke yako ama mtu hukuvukisha? Juu alai Mungu wangu, ukiwa na hiyo thinking yako, naona siku moja hapa itakuwa ni luere luere. Na ujue Lydia, mimi nakupendea kitu moja, consistency tu peke yake, that umekuwa kwa hii space time refu na somehow umemanage kupata mademu wenye thinking yao ni kama yako, rather thinking yako ni kama yao. Kwa sababu wewe Lydia, hata niko sure mtu akiweza kuuliza kama tutoe wanaume wote hii dunia mbaki madem, utakubali? Juu mimi sasa sielewangi shida yako na wanaume inakuanga ni gani? Unajua historia ya Wahome, we bana, hata afadhali ungechorea kuongea, hata afadhali ungekuwa mahali ukifanya skincare routine badala ya kukuja hapa hivi mazee kuanza kudisplay vile sijui thinking iko aje. Now unasikia Lydia ana argue aje that ule dem mwenye alicheat Wahome ako best in the world, na kisa na maana ni kwa sababu ati ako na right to cheat, ati juu pia maboi wanakuanga for long, ati wamejiweka kama polygamous, ati maboi wanasemanga ati kucheat ni nature, mara ati wanatafuta experience, ati mara in... Lakini saa dem akicheat like inaanza kuonekana vibaya in bad faith. Na unajua mimi nimekuwa nashangaa ati Lydia anaambia madem aje ati hadi mpoa wako akikununulia mpaka gari, akununulie mpaka shamba leo, alafu ikuje ifike kesho ama ile siku ingine uanze kusikia ni kama mpoa wako akubambi, that is kama hamjaoana. Usikii sasa wewe ati unaweza mtoka na we move on na uende kutafuta mtu mwingine. Na unajua mimi nikakaa hivi nikajiuliza, Lydia nikuulize, we ngori yako na maboi inakuanga ni gani? Juu sasa unajua kuna hawa wasee wenye wanakuanga hapa kwa mtandao wakiwa wameongozwa na Lydia. Twende hivyo tushikanishe mpaka akina Njeri Migwi ule wa ex na akina Anita Ray. Like ngori inakuanga gani? Unajua Lydia, mimi hata siyuko surprised. Lydia anaweza pata hapa nikibishana na dem. Dem hata hajasikia nini inaendelea, lakini automatically amesha gravitate towards, we unasikia kizungu, amesha gravitate towards hii side ya dem, like hata hataki kusikia rada ni gani. Na unajua sasa sisi kama mandume, sisi hata hatunanga mangori na nyinyi madem, but sasa nyinyi madem kila time inakanga ni kama mnapigana na sisi, ni kama mnataka kushindana na sisi. Sasa we Lydia, imagine uko na hii space yako yote kubwa, kuna msichana wa class 5 mahali mwenye hata hajaanza kumea majegi. Sa, oh, class 5 anakuanga na majegi. Okay, achana kwa kapati. Hajaanza kumea hata majegi mazee. Mwingine hata hajaanza period. Na ujue sasa penye yako hivi akifungua simu yake anapatana na video ya Lydia akiambia madem ni poa kucheat, ati juu pia mandume wana cheat. Na unajua mimi nakaa hivi najiulizaje, we Lydia, kwani sisi mandume tukicheat, kwani tuna cheat na mandume ama tuna cheat na madem kama wewe? Mi hata nataka sana kubig up Frank mazee. Bana Frank ulijikaza kudate Lydia hizo time zenye ulimdate. Juu mimi naye walai dem ako kama Lydia sijui tunaweza elewana aje. Yaani tuna compete nini? Hakuna kitu tuna compete. Yaani mpaka unasikia ile attitude yenye Lydia bana ako nayo kwa hiyo video. Ni ile attitude ya mpaka sijui anaambia watu wameenda kuconsole Wahome fuck you, ati juu sijui ni watu wenye wako design gani. Like rather vita inatoka wapi? Na ni the same thing yenye nakuanga na ngori na wase wa femicide kama akina Njeri Migwi. Njeri Migwi yes, anafanya kazi poa yake ya kuripoti hizo mambo zenu za femicide, lakini sasa yeye yani anaziripoti ni kama ako na vita na sisi. Sasa shida iko wapi? Na shida yenu ni ati sisi tuko na deki, nyinyi mko na senye. Otherwise sisi ni the same thing. Kama ni kuteseka tunateseka tu the same way. We bana Lydia, acha kupiganisha watu wewe.